Watu ni wengi, watu karibu 500 na wanakaribia watu 600 ambao wamepewa hizo vyeti bandia na kusafiri kwenda nchi za nje.
Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA inawashikilia watu 11 kwa tuhuma za kutoa vyeti bandia vya kupima virusi vya korona, wakiwemo watendaji wa serikali na wa binafsi. Akiwataja watuhumiwa hao mbele ya waandishi wa habari, mkurugenzi wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA Makarani Ahmed amesema watuhumiwa hao wapo watendaji wa Wizara ya Afya kitengo cha maabara na mfanyakazi kutoka kitengo cha COVID-19 pamoja na taasisi nyingine za binafsi.
Ndugu zangu waandishi wa habari, hivi sasa ofisi ya ZAECA hapa makao makuu mjini inawashikilia jumla watu 11. Watu hawa 11 wanatuhumiwa kwa makosa ya kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu pamoja na kuitia hasara serikali. Maelezo ya kosa hili ni kwamba washtakiwa kwa pamoja na kwa kushirikiana wamekuwa wanatengeneza vyeti bandia vya COVID na baadaye wanawauzia wasafiri, na kitendo hicho kimeweza kutia hasara kama dola 50,000 hivi za Kimarekani kwa serikali. Watu hawa washtakiwa 11 ni watu ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kuna wafanyakazi wa serikali SMZ, wengine wanafanya kazi katika taasisi za watu binafsi. Kuna wafanyakazi wanafanya kazi hospitali ya Mnazi Mmoja. Kuna watu wanafanya kazi za kutembeza watalii, tour guide. Kuna watu wa Wizara ya Afya, wafanyakazi wa Wizara ya Afya. Kuna watu wa hospitali binafsi kama vile Arrahma ya Kilimani pale. Kuna watu wa security ya uwanja wa ndege. Kuna watu wanafanya kazi katika bodi ya dawa ile ya Maruhubi, na wengine wanafanya kazi katika NGOs mbalimbali hapa Unguja. Watu hawa 11 wapo ambao wameajiriwa permanent kwenye ofisi zetu, ofisi za serikali, lakini wengine wanafanya kazi kama ni volunteer kwenye zile ofisi ima serikalini au binafsi, lakini wote kwa wakati huu ni wafanyakazi wa eneo hilo. Majina yao ambao kama vile nilivyowataja wanafanyia kwenye maeneo mbalimbali ya kazi, majina yao ni kama ifuatavyo. Kuna Rashid Salehe, huyu ni Mshirazi, anaishi Michenzani Unguja, umri wake ni miaka 32. Wa pili ni Peter Masika Wafula, huyu ni raia wa Kenya, umri wake ni miaka 41, anaishi hapa hapa nchini Tanzania na anafanya kazi katika hospitali ya Arrahma. Watatu ni Hassan Vuai Hassan, miaka yake ni 41, Mshirazi huyu, anaishi Kwarara hapa hapa Unguja. Wanne ni Yasir Saidi Ali, Mshirazi huyu, miaka 27, anaishi Tomondo hapa hapa mjini Unguja. Watano ni Jamali Abasi Abdallah, Mshirazi, umri wake ni miaka 38, anaishi Kilimani, huyu anafanya kazi katika Airport Security. Abdallah Muhammad Juma, Mshirazi, miaka 25, ni mfanyakazi, ni mfanyabiashara za utalii. Asia Gharibu Haji, Mshirazi, miaka 39, anaishi Mpendae kwa Biti Hamrani. Mwingine ni Salum Harubu Amuri, Mshirazi, miaka 24, anaishi Miembeni, anafanya kazi ile bohari ya dawa kule Maruhubi. Mwingine ni Arafa Abdul Hakim Muhsin, Mshirazi, miaka 30, ni anafanya kazi Wizara ya Afya kitengo cha COVID. Wengine ni Mbaruku Hamisi Ali, Mshirazi, miaka 42, anaishi Masingini, mfanyakazi Wizara ya Afya. Na wa Wa mwisho ni Hussein Ame Haji. Huyu ni mfanyakazi wa kituo cha COVID makao makuu. Kwa jumla hao watu wanafanya watu 11.
Amefahamisha kuwa kitendo hicho kimesababishia hasara kubwa serikali na kuitia doa kwa kuonekana vipimo vya Zanzibar ni feki, pamoja na kueleza utaratibu ambao wanaotumia kufanya uhalifu huo.
Ukitizama kosa lao unaweza ukaona kama ni rahisi tu, licha ya kuitia serikali hasara. Umeona hapo karibu dola 50,000 serikali imepata hasara, lakini pia inabomoa credibility ya nchi na vifaa vyake. Kwa mfano hapa anaweza kapimwa mtu anaondoka hapa na cheti bandia cha COVID, akifika nje akipimwa anaonekana na ule ugonjwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba vifaa vya hapa Unguja pengine ni fake au havifai. Kitendo hicho kinabomoa credibility ya nchi na utendaji wake. Sasa mtu anaweza kaona kama ni kitu rahisi tu, lakini hicho ni jambo baya. Habari zitaenea dunia nzima kwamba Zanzibar vipimo vyao ni vibovu, hata wakipima, mkiwapima tena wanaonekana na ugonjwa, kumbe hicho kitu hakikufanyika. Jambo jingine labda nilisema, wanafanyaje? Walichokifanya, wameingia kwenye ule mfumo wa vyeti wa COVID ule halali. Walipoingia mle ndani, yani wamehack. Walipoingia mle ndani wakaivunja ile namba ya siri. Sio lazima iwe namba, lakini ile alama ya siri wameivunja. Kwa hiyo wanaitumia ile alama ya siri sasa kutengenezea vyeti bandia.
Aidha, mkurugenzi huyo ametoa wito kwa kuwataka wananchi kutoa taarifa yoyote ambayo inaenda kinyume na sheria, pamoja na kuwataka kufuata sheria zote na taratibu zinazowekwa na serikali.
Nachowaomba wananchi, hebu kwanza watusaidie kutoa taarifa, maana mtu akisikia tu kwamba labda halo yangu au anti yangu amepata kipimo cha COVID bila kwenda kupima, ametoa pesa, basi upesi uje kutuambia, hizo habari ni hatari. Lakini kama umesikia tu kwa namna nyingine yoyote, basi uje kutuambia ili tuchukue
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.